Halo. Niambie. Nakuja sasa hivi, wewe ushafika hapo kwenye Lopagala. Kwenye hilo jumba ambalo hajamaliziwa maliziwa vizuri hilo. Nakuja sasa hivi basi hapo mchati. Nimevaa kijora bila nguo ya ndani. Yaani nikifika hapo na kipande cha juu tu chap chap na lepa changu naondoka.
Dada. Dada. Vipi? Barabarani kwenye njia kama kichakani. Umelala kwenye kiwanja changu. Vipi tena?
Kaka, mimi na matatizo hapa unavyoniona sijakula tangu juzi. Na nilikuja hapa mjini, kuna ndugu yangu alinileta hapa mjini, lakini naye amenifukuza kwake, amenitelekeza. Sina maisha kakaangu, naomba unisaidie.
Pole sana dada yangu, pole sana. Kwa hiyo wewe sema kulala hauna.
Ndio, na mimi nilikuwa mkoani Kimamba kweli, akanitumia nauli nikaja hapa mjini nikawa naishi naye, lakini yeye naye amenifukuza. Kakaangu, naomba unisaidie. Mimi sina pa kulala, sina pa kula, yani hata kula yangu mtihani, mavazi mtihani, kila kitu kwangu kakaangu shida, naomba unisaidie.
Binadamu hatuna huruma. Hivi dada yako hajajua kama wewe mtoto wa kike anakutupa kama hivi, anakufukuza, hajui utalala wapi, utakula vipi. Pole sana kwa matatizo ambayo umekukuta dada.
Sawa kakaangu, mbona hujaniambia jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Nadri.
Sawa, mimi naitwa Pungasese.
Lazima nikusaidie dada yangu. Kwa hiyo kwa swala la msaada, kula, mavazi, kulala ni jukumu langu kuanzia sasa hivi. Mimi nitakusaidia, utaishi kama wanawake wengine dada yangu. Nitakusaidia.
Naomba unisaidie kakaangu, nitashukuru, nitafurahi sana.
Amna, amna, amna. Nyanyuka, nyanyuka. Usipige magoti. Mimi sio Mungu dada yangu. Mimi sio Mungu, nyanyuka.
Kweli nisaidie kakaangu, yaani mimi napata shida.
Nakusaidia, nakusaidia dada yangu.
Kula yangu hapa nyewe ninavyoona sijakula tangu juzi, njaa inaniuma.
Hilo swala kula dada yangu limeisha. Tutaenda shambani pale ukae bwana ukaoge kidogo twende nyumbani. Sababu hapa na kwenye majani hapa chafu chafu sana.
Sawa kakaangu, mimi nitafurahi ukinisaidia.
Twende nyumbani. Nimefika bwana hapa nyumbani. Dada.
Vipi?
Nikajua si ndugu dada yangu. Nikajua
Sijeza mahali leo.
Dada, shikamoo dada.
Karibu. Marahaba, umekuja na mgeni?
Dada, kwanza samahani sana kwa kuitia ugeni nyumbani kwako bila taarifa. Dada, leo nilitoka nienda kwenye kiwanja changu kile. Mimi na kiwanja kule bondeni kule. Sasa leo nimeenda kutembea tembea kwenye kiwanja kule nikamkuta bidada hapo anaitwa Pungasese, umeona? Nimemkuta kwenye mazingira ambayo sio mazuri. Sio mazuri. Wewe mwenyewe wewe unajionea, umeona? Mtoto wa kike kumkuta hivi.
Maana naona mpaka nimeduaa nashangaa.
Kwa hiyo nimemkuta pale kalala chini kwenye majani mengi kule, afu tena kule porini porini bado kule sijafanya usafi siku nyingi, umeona?
Bondeni kule shambani kwako.
Kwenye kiwanja changu kile. Kwa hiyo nikaamua nimsaidie, kaniambia ana sehemu ya kulala, ana sehemu ya kula, hana nguo, hana kitu chochote sababu alikuja kwa dada yake. Dada yake kamfukuza.
Anatia huruma.
Unaelewa? Kwa hiyo tena mtoto wa kike bwana huyu dadangu, nikaona basi sio swala sababu mimi nipo peke yangu. Na wewe nakaa na mdogo wako pale, nikasema sio swala huyu ukamsaidia ukaamua kukaa naye. Mimi ndio naochangia ya kidogo la msosi kidogo. Wewe naye.
Eti binti, kwenu ni wapi kwanza?
Mi kwetu Kimamba, Morogoro.
Kwa hiyo huku ulikujaje sasa?
Huku nilikuja kwa dada yangu, dada yangu alinitumia nauli nikaja huku, lakini dada yangu ana roho mbaya kweli, naye ndo akanifukuza kwake, amenitelekeza. Kwa hiyo dada yangu hapo unaponiona hapa, sina ndugu hapa mjini, sina pa kukaa, sina pa kuishi, mavazi yangu pia shida, kula yangu pia mtihani. Naombeni mnisaidie jamani.
Upige magoti.
Amna, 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 usifanye hivyo dadangu. Mimi mpaka nakuletea hapa dadangu, mimi nishakusaidia.
Pole pole. Maana hiyo hali aliyokuwa nayo kwa kweli anahitaji msaada.
Tushakusaidia.
Sasa kule bondeni kule Mungu unakuwa kuna vibaka kule.
Wewe acha tu dadangu.
Haujai kufanya kitu kibaya kweli?
Sasa hivi vibaka sasa kule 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 kaa, umeona kula kuna maji maji vile.
Hamna, sijawahi.
Dada, wewe cha msingi hapa tushafika hapa.
Yani, pole. Pole sana mdogo wangu. Nitakusaidia usijali.
Kwamba tushafika hapa dadangu, hamna shida yoyote ambayo utaipata tena. Umeona? Huyu hapa ni dadangu, alafu huyu ndio mama mwenye nyumba.
Sasa mama Nimefurahi kukufahamu.
Kwa hiyo huyu hapa ndio atakuwepo mdogo wake hapa Nuru hayupo.
Ja. Nuru ametoka kidogo eh.
Kwa hiyo mdogo wake na mdogo wake anaitwa Nuru. Kwa hiyo
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Pungasese.
Ah, Pungasese.
Pungasese anaitwa.
Pole sana Pungasese, tutakusaidia leo maana ulivyokuwa una hali mbaya unaonekana.
Kwa hiyo sasa dada, mimi
Shapoa dada.
Hata na Nuru huyu, alafu mambo mengine tutajua.
basi sawa, haina shida. Basi dada, mimi hapa umeshafika kwa mwimbangu hapa, hana shida, hana mbambamba,
Asante, asante sana kakaangu, nashukuru.
haina shida dadangu.
Karibu, karibu ingia ndani humu.
Basi mimi sibeni nitangulie basi niende kwanza ofisini kwanza.
Haya, uingie ndani humu nikuonyeshe uoge.
Baadaye basi.
Haya.
Haya kaka, baadaye.
Haya, pole sana jamani. Ingia tu ndani, karibu.
Asante.
Hey, jamani watu wana roho mbaya.
Asante.
Sasa hapo mimi kukatalia siwezi kwa sababu kwanza huyo Pungasese mwenyewe mimi bila wewe nisingemjua. Maana wewe ndio uliomleta hapa.
Ndio dada.
Wewe ndio uliomleta hapa ndani. Mimi sijui ndio umemwokota huko sawa, lakini yule umemleta wewe. Siwezi kukatalia kwamba eti sitaki na hawezi kuondoka. Mimi yule sio ndugu yangu kwamba nimezaliwa naye.
Kweli dada.
Swala ni kwamba yani ni kwa kukushauri tu. Kwa sababu kama umeamua yani wewe umeamua unataka awe mkeo, si ndio maana yake?
Mimi nimeamua tuishi wote, tuanze maisha, tutafute familia sababu yeye mwenyewe, kwa sababu mwanamke kama yule pale yule ambaye ameshapitia matatizo, mateso kama hayo pale, nikikaa naye pale yule atakuwa na akili sana na maisha. Umeona? Ataniambia mume wangu tufanye hivi, mume wangu tufanye hivi, mume wangu tufanye hivi. Umeona? Kwa hiyo mimi dada yangu pale najisi pale hii ndio sehemu yangu sahihi sana kuwa naye. Huyo ndiye mwanamke wangu sahihi sana. Kwa hiyo nashukuru Mungu. Kwa hiyo siku ile kwenda bondeni kule nimekuja kukutana na mke mzuri, mke ambaye anamjua Mungu, ana hofu na Mungu. Kwa hiyo sina hofu naye tena dada yangu yule.
Sasa sawa, haina shida, lakini sasa mimi kwa ushauri wangu tu, kama unaamua kuishi naye kuwa awe mkeo, inabidi ufanye mpango akupeleke kwao.
Sasa kwa hiyo ndio kasha sema huko anakaa Morogoro Kimbamba sijui Kimbimbi sijui.
Kimamba amesema.
Wapi?
Kimamba.
Ah, na yule mke wangu anakaa mbali sana. Sema sio swala sababu hii ni jambo la heri dadangu.
Inabidi uende.
Kama jambo la heri tutaita mashehe mwezi ujao inshallah, mimi nitafanya process hiyo. Umeona?
Yani hapo utakufanya hapo upajue kwao. Upajue kwao kabisa, maana kusema uishi na mke afu hujue kwao. So wenyewe tulikuwa tunakaa naye hapa kimakosa tu. Mimi mwenyewe nilimkubali tu kimakosa, lakini kisheria utakuwa ujue mtu alikotokea. Maana kuna matatizo ujue.
Basi sawa dadangu, basi hiyo haina shida. Basi mimi niende ofisini basi.
Haya, poa.
Basi poa, mchana mwema basi.
Haya.
Halo. Niambie. Nakuja sasa hivi, wewe ushafika hapo kwenye Lopagala. Kwenye hilo jumba ambalo hajamaliziwa maliziwa vizuri hilo. Nakuja sasa hivi basi hapo mchati. Nimevaa kijora bila nguo ya ndani. Yaani nikifika hapo na kipande cha juu tu chap chap na lepa changu naondoka. Aya, nakuja hapo. Ndio natoka nyumbani hapa. Una baya mchati. Aya.
Wiwi. Yaani una time una baya mchati. Ukama poleni bora ujikuja na mchati hapa. Baada ya sasa ya kufadhiliwa unavaa vijora vipi na mawigi hivi na kununua hiyo simu mchati. Sasa kwa taarifa yako naenda kumwambia bwana wako. Kwanza mimi mwenyewe namtaka, nashangaa umekuja na kigundi chako si mwanga wewe.
Hicho ndio ulichokibakisha. Kusema unamtaka labda bwana wangu. Kwa kama naenda kudanga kwa wewe mchati wewe nakuhusu nini?
Ndio.
Unataka kudange wewe? Wewe kwanza wewe huna shape ya kudanga. Unaenda kununua. Huna soko shoga yangu.
Eti una soko. Mbona wewe ulipokuwa mapolini uko?
Huna soko.
Mbona mwanaume hajaja kuchukua masoko?
Nini?
Maning'inini.
Ning'inia ufe. Ngoja nite kwa mchati kaa hapo na upukupuku wako. Sasa leo malije huna hela, huna nyota.
Na tena unaona hiki chumba hiki?
Nini?
Mwisho leo kuingia, msitaki na vibigili vyako tena kuna chumba changu.
Nisingie kwa sababu gani? Nalala humu, wewe ndio uloleta hapa. Niende wapi? Siondoki, tutalala hapa hapa.
Kwanza tunakaga dada tunakutetana kama uko poli juu.
Kwenda huko.
Muone na mwigi wake.
Nenda huko wewe.
Sijui nalo ni kwanza na leo usiku kazi anaonitalifika nilivyomfanyia jana mbona vidogo vile atafikiri na show.
Unataka bwana wangu.
Umesese? Wapi tena longa lote hili?
Anaenda kwa shoga yangu hapo jamani, ubalangu.
Umepata shoga gari sasa hivi mtaani?
Naenda kwa shoga yangu hapo, amenipigia simu mara moja, naenda kuonana naye.
Shoga yako.
Ndio.
Umepata shoga mtaani kwa hiyo.
Ndio udugu wangu, wewe unielewi?
Na nani kakupa ruksa ya kutoka mtaani? Na shoga umepata lini mtaani kwangu? Una akili kweli wewe? Eh? Bani.
Bwana mimi kuchukana chukana kama watoto wa shule mimi sipendi bwana, mimi naenda kwa shoga yangu.
Sio pumbavu.
Changanya akili.
Bwana mimi naacha kwa shoga yangu.
Kwenda nyumbani mjinga nini?
Ah, kwa nini bwana? Ah. Halo. Aniambie mchati wangu. Ah, lile bwegega lishaondoka. Yule si unajua genda yake genda najo. Alijielewi limeenda kunitafutia hela huko, limeenda kuswaruka. Hivi nikwambie kitu huba langu. Yaani hata ujauzito nilokuwa na tumboni, anajua mimba yake. Mimba sio ya kwake. We, iko kizazi anakitoa wapi? Iko kizazi anakitoa wapi yule? Ana lolote. Basi tu anapoteza poteza muda na kula kula hela zake, makoto yake kuna kujilimbwasa. Ina miezi 3 sasa hivi. Ah, kijusi nakisikia kinalukaluka. Nakupenda pia darling.
Ehe, wewe pungasese.
Ah, nitakupigia basi. Haya.
Yaani nimekaa huko ndani muda mrefu nimekusikia maongezi yako yote unayoongea. Usiokuwa na haya wewe. Kweli kukokota kota watu jamani tuwe makini. Yaani wewe mkaka watu kakuokota kakuletea hapa kakustiri. Leo ndo mambo hayo unamfanyia. Yaani nimesikia kila kitu. Bwana ya mimba sio yako. Mtaa mzima hapa habari zako nilikuwa nazipata juu juu tu. Yule mdada unakaa pale pale kwako hivi na hivi na hivi na hivi. Nikajua watu wanakusilibia. Kumbe wewe mshenzi eh. Muangalie kwanza alivyo. Kwa hiyo kumbe ndo mambo unamfanyia mkaka wa watu hapa. Sasa nakwambia hivi hapa utaondoka.
Niondoka wewe kwani uleta wewe?
Hey.
Aende,
Siondoki, niondoka nini wewe?
Utaondoka.
dada, huyu ndo alivyo huyu.
Siondoki.
Mkuu wao ukiondoka na yule bwana chati ukiondoka. Ana kazi kupiga simu, sisi tunamchati ndio bwana wake mchati. Na huyo juzi tena nikakuta kumeingiza mwanaume wangu kweli.
Yaani nakwambia hivi Nuru huna hata haja ya kunisimulia. Niko pale. Nimetua nimemsikia ushenzi wake wote waliokuwa wanaongea.
Ndio sasa niwaambie mkae mtambue mkae mfahamu. Hii mimba kwanza hata nilokuwa nayo tumboni sio ya kwake. Yeye hiyo nguvu za kiume anazitoa wapi? Unashangaa nini na wewe? Mwangalia vinywele vyake kama vichwa vya dagaa.
Jamani nyinyi jamani.
Punga. Mimba sio yangu mwana.
Jamani, yaani bora hata uba langu umerudi unisaidie. Wabaya kweli hao, wananifukuza hapa, wanataka kuniua.
Punga. Hata unafiki. Hata unafiki. Nimekusikia kwa sikio yangu.
Wewe kumbe mwigizaji eh?
Wewe si unataka kunipiga na ndoa ya kichwa.
Nyamaza.
Wewe kanipiga nataka kunipiga na nchi.
Nyamaza.
Muongo.
Ningehisi mwanamke mwenzako akuonea wivu, lakini nimesikia kwamba sikio yangu, mdomo wako kinywa chako ni chako.
Hao hawanipendi.
Nyamaza!
Yaani mama mwenye nyumba na mdogo wake hanipendi.
Koma tena ukome kunitaja jina langu ukome.
Mama mwenye nyumba,
Na mimi ukome.
Ukome kunitaja jina langu katika upuuzi wako.
Nuru, nyamazeni, nyamazeni, bado sijamaliza, bado sijamaliza. Au mabwana, au sijui mniita sijui mchati, sijui nini mchati.
Mchati.
Mshati.
Sasa sikiliza sasa, nilikupendezesha mimi. Wigi hapo hiyo
Alikuja kama kinyago hapa, nguo zimechanika kama mwenda wazimu.
Alifanana majani alipokuwa analala huko.
Ah. Ah.
nimekununulia wigi mimi. Umeona wigi hili? Wigi nimekununulia.
Ah bwana usinini bwana wewe.
Wewe.
Nisikilize na wewe bwana wewe mkae.
Hey. Tena huyo kupiga vibao kabisa, wa kuondoka hapa na mateke.
Yaani mkae kwa moja moja. Niwaambie kabisa wewe mama mwenye nyumba na wewe mdogo wake na wewe kijana dume maana wewe nyangu midume. Hii mimba sio yako, huyu mtoto sio wako.
Ah.
Kwanza wewe hizo nguvu za kiume unazitoa wapi? Hata hizo nguvu za kiume unazo. Mimi nipo hapa niko nakujalia makoto yako. Sina lolote. Yaani wewe mimi sikutaki kwanza mdogo wangu na
Hebu
Sasa,
Hii simu
mchati wangu.
subiria, subiria, nimemnunulia mimi.
umemnunulia wewe? Ai,
Kimoja kimoja.
mnyang'anye, mnyang'anye. Vua viatu, kuja na viatu kama hivi.
Leta simu. Ili wigi si nimvue.
Ni viatu mkaka mwenyewe.
achana nalo, kashalipausha mimi la nini?
Wiki yenyewe kashalichakaza aondoke na kijana hicho kimoja, zile nguo zote uzamnunulia na ziacha ndani, tutazivaa sisi.
Anatia nuksi. Mwache, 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 mwache.
Aondoke hivyo hivyo.
Sasa leo dada leo pungasese. Nilikuwa nimepanga nikuoe, nikupe kiwanja,
Hey.
Na ungemuona naona angekutilia sumu kabisa.
nikupe nyumba.
Ah, kabisa.
Sasa leo mama umeatimba.
Ah. Ah. Wewe kumbe nimekukuta
Nenda.
Ah, mimi sina shida ya kuolewa.
nistahili kukukuta. Tena ondoka.
Nyiwe maskini.
Nenda, nenda.
Mimi nataka kuolewa na maskini, nyie kapuku mfukuzi la upupu.
Nenda. Ah.
Alafu uchokola wewe.
Bwana go.
Hey!
Na bwigi lako.
Go.
Alikuja shoga yangu hapa siku ya kwanza mpaka niliogopa.
Ah, dada mimi afadhali kuondoka maana
Hivi hajakuachia kunguni kitandani pale.
alikuwa chini kuna kwanza bora muondoka anengeniambia riziki jamani, niole nini?
Kaka wa watu mzuri, mimi nikasema mdogo wangu Nuru huko hapa.
Eti jamani, siku zote namfulia nguo, namdekea chumbani kwake anaona alichukua lile kwanza nilifaana majani kwa nalala huko.
Mtoto mzuri akachukua gume gume, siku alitoa wapi lile? Eti. Mwenzangu.
Ah.
Ah, mdogo wangu sasa hivi ujibebishe bebishe hapa sasa hivi akuoe.
Na sijatoka humo ndani.
Kaka kwanza ana hela shoga yangu.
Kaingia humo ndani.
Lile limekuja limechoka, hebu angalia wiki mbili tu alivyopendeza shoga yangu.
Ah, mwenzangu. Hapo jamani.
Sio alivyopendeza.
Ndio.
Hapo changamka sasa hivi na uso unazubaa zubaa.
Ah, sawa dadangu.
Jibebishe bebishe sasa hivi kamfariji hata ukamfulia fulia vinguo vyake.
Ah, kweli. Eh, kaka, vipi unataka kujiua? Nije kukubembeleza.
PUNGASESE.
PUNGASESE, punga,